Kwa sababu kuna watu katika huu ulimwengu wao wajifanya, yanapokuja mambo kama haya wajifanya na wajifanyisha kwamba wajua sasa Waislamu watu kugombana bwana sio vizuri kabisa, mashekhe bwana kugombana bwana, ili jambo mimi nanipa tabu sana hivi. Kwa sababu akili za watu wengi zilivyo hazitaki kufikiria. Yaani watu hawataki kuweka nyoyo zao kwenye jambo la elimu wakatafakari kielimu, wakazisumbua nyoyo zao katika kutafuta haki. Watu wengi katika kushabikia mambo ambayo hayawasumbui. Ndio maana utakuta watu wengi washabikia mpira, si kweli likiingia basi washangilia. Wapata shida gani kwa hiyo? Yuko kapiga chenga wafurahi. Yaani hakuna jambo la kuumiza akili kwamba nitakaa nitafanya hivi. Wewe washangilia tu. Na mfano wa vitu kama hivi, kuna watu akili zao wameziweka rehani kwenye mambo ya kipuzi kama haya. Hata kitabu UONGOFU hutafutwa, UONGOFU huombwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu hulinda imani zao. Kwa hiyo inapotokea jambo, watakiwa wewe jambo lile ulijue. Kama jambo la kutatiza, wewe watakiwa ulijue kwa kulifuatilia na kwa kuuliza, kwani hapa kuna shida gani? Alafu baada ya kugundua ile shida sasa upate hukumu sahihi ya kufuata. Usitaki njia mkato kwamba mimi naona kwamba niachane nao wote tu. Mbona zinapotokea tofauti katika mambo ya kilimwengu watafuta ile ilikuwa na maslahi zaidi. Kama ni biashara zimevurugika, mambo yametatiza kikweli kweli, ona nikifanya biashara hii, nikifanya hivi, hapa mimi nitapata hasara, ngoja nifanye hivi. Mbona watafuta ile, useme kwamba mimi nitafanya kivyovyote tu vile, kwa sababu wapenda kula, kwa sababu wapenda mali, kwa sababu wapenda dunia. Ndio maana dunia yako uitafutia namna.